Bwana, mimi nilikwenda kwenye mazoezi ya Taifa Stars. Nikamkuta Miguel Gamondi na jopo lake la wasaidizi ambao wametoka Singida Black Stars.
Bwana bwana,
Nikasema sasa huku Singida inakuwaje?
Usiniambie.
Eti we. Lakini nimekuja hapa mambo yanaendelea vizuri tu, wataalamu wako wengi.
Usiniambie. Kwa unataka kuniambia kuna watu pia wameitwa national team kutoka benchi la ufundi la Singida.
Niliowaona, nimeshuhudia kwa macho yangu, sijasimuliwa na mtu.
Nani na nani umemuona?
Nimemuona Musa Ndao.
Ehe.
Nimemuona Drisu Waju.
Ehe.
Nimemuona ule video analyst wenu wa Singida Black Stars.
Una jicho.
Nimekosea?
We dada una jicho kweli kweli. Ni kweli. Kwanza nithibitishe, wataalamu wetu watatu wameambatana na Miguel Gamondi kukamilisha wataalamu wanne kutoka kwenye benchi la ufundi la Singida Black Stars ambao wameungana na kikosi cha timu ya taifa kwenye maandalizi ya mchezo wa kirafiki ambao watacheza kule Egypt, na hivi ninavyozungumza tayari wameshaenda huko. Lakini hiyo haina maana kwamba Singida Black Stars kumebaki kutupu. Sisi usajili tulifanya wa kikosi kipana sio kwa wachezaji tu, hata benchi la ufundi. Na ndio maana hata zilivyokuja hizi national team collapse, Singida ndio timu pekee ambayo national team collapse imeanzia kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi. Usishangae kesho tukaamka ukawa na national call ingine tena.
Ambao ni nani na nani sasa hapo?
Mimi na ndugu yangu Nyaki, Advocate Nyaki, tukaitwa.
Advocate pia ndani, Masanza ndani.
Inawezekana kwa sababu ya quality ambayo inapatikana ndani ya Singida Black Stars. Tuna wataalamu wanne wameungana na timu ya taifa, tunawatakia kila laheri.